DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Hamas yasema iko tayari kuweka chini silaha ikiwa kutaanzishwa taifa la Palestina. Lukashenko asema hali inaruhusu kuanza kwa mazungumzo ya amani kati ya Urusi na Ukraine. Na Urusi yapinga azimio la Umoja wa Mataifa la kuzuia matumizi ya silaha za nyuklia katika anga za mbali. Habari kamili. Istanbul. Afisa wa ngazi za juu wa tawi la kisiasa la kundi la wanamgambo la Hamas, Khalil Al-Hayya, amesema kundi hilo liko tayari kwa makubaliano ya kusitisha mapigano na Israel ya miaka 5 ama zaidi, na kwamba litaweka chini silaha zake kulibadili kuwa chama cha kisiasa ikiwa kutaanzishwa taifa huru la Palestina. Matamshi hayo ya Al-Hayya wakati wa mahojiano na shirika la habari la Associated Press hapo jana yanakuja katikati ya mkwamo wa miezi kadhaa ya mazungumzo ya kusitisha mapigano. Al-Hayya amesema
وهو يقول ذلك. لم ينهي أكثر من 20% من قدراتها، لا البشرية ولا الميدانية.
Leo Israel imetumia mapigano makali dhidi ya upinzani, lakini haijaumaliza na yenyewe inasema hivyo.
طب إذا هو لم ينهي، ما الحل؟
Haijaangamiza hata asilimia 20 ya uwezo wa Hamas, sio kwa idadi ya watu wala kwenye uwanja wa vita.
الحل نذهب لتوافق. نحن عرضنا أكثر من مرة إنشاء دولة فلسطينية في الضفة وغزة وعاصمتها القدس وعودة اللاجئين ضمن القرارات الدولية التي نشهد بهذا الصدد، ونقيم ونتفق على وقف إطلاق النار وهدنة.
Ikiwa wanashindwa kulitokomeza kundi la Hamas, suluhisho ni lipi? Suluhisho ni kuingia katika makubaliano.
pendekezo kwamba Hamas huenda ikaweka chini silaha zake linaonekana kuwa la manufaa kwa kundi hilo ambalo limejitolea rasmi kuiangamiza Israel. Moscow. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema leo kuwa kuna mkwamo katika mstari wa mbele wa mapambano Ukraine na kwamba hali hiyo inaruhusu kuanza kwa mazungumzo ya amani. Haya yameripotiwa na shirika la habari la Urusi TASS. Lukashenko amesema masuala yaliyojadiliwa kati ya Urusi na maafisa wa Ukraine nchini Uturuki katika wiki za mwanzo za vita kati ya mataifa hayo mawili yanaweza kutumika kama mahali pa kuanzia mazungumzo hayo. TASS pia imemnukuu Lukashenko, mshirika wa karibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, akisema kwamba kunaweza kuwa na maangamizi ya dunia ikiwa Urusi itatumia silaha za nyuklia kulipiza kisasi kwa vitendo vya mataifa magharibi. Mara kwa mara Urusi imekuwa ikionya kwamba uungaji mkono wa mataifa magharibi kwa Ukraine kunayaweka katika mapambano ya moja kwa moja na nchi hiyo na huenda ukachochea mzozo wa nyuklia. New York. Urusi jana ilipinga azimio la Umoja wa Mataifa lililowasilishwa na Marekani na Japan linalotaka mataifa yote kuzuia matumizi ya silaha za nyuklia katika anga za mbali. Nchi 13 wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ziliunga mkono azimio hilo, huku Urusi ikitumia kura yake ya turufu dhidi ya azimio hilo na China haikupiga kura. Baada ya kura hiyo, balozi wa Marekani kwenye umoja huo Linda Thomas Greenfield alisema rais wa Urusi Vladimir Putin aliarifu kwamba nchi yake haina nia ya kupeleka silaha za nyuklia katika anga za mbali, lakini hatua ya kupinga azimio hilo inaibua swali juu ya dhamira iliyojificha ya serikali ya nchi hiyo. Azimio hilo lilikuwa linatoa wito kwa nchi zote kutotengeneza ama kupeleka silaha za nyuklia ama silaha nyingine za maangamizi makubwa angani kama ilivyopigwa marufuku chini ya mkataba wa kimataifa wa mwaka 1967 ulizojumuisha Marekani na Urusi na kukabiliana ama kukubaliana pia kuhusu hitaji la kuthibitisha utiifu. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Beijing. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken leo ametoa wito kwa China kutoa nafasi sawa kwa biashara za Marekani wakati alipoanza ziara inayolenga kutatua orodha masuala yenye utata ambayo yanaweza kuhatarisha uhusiano mpya uliorekebishwa kati ya mataifa hayo mawili. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Marekani Matthew Miller amesema kuwa wakati wa mkutano na afisa mkuu wa China mjini Shanghai Chen Jining, Blinken alielezea wasiwasi kuhusu sera za kibiashara za China na taratibu za kiuchumi zisizokuwa za kisoko. Blinken pia alisisitiza kuwa Marekani inatafuta ushindani mzuri wa kiuchumi na China na nafasi sawa kwa wafanyakazi wake na pia kampuni zake nchini humo. Akiwa Shanghai, Blinken pia alifanya mazungumzo na viongozi wa kibiashara pamoja na wanafunzi wa Marekani na China wa tawi la chuo kikuu cha New York nchini humo, ambapo alisema kuwa mwingiliano wa kitamaduni ni njia sahihi ya kuhakikisha kuwa wanaanza kwa matumaini ya kuelewana.
Hatimaye Umoja wa Mataifa. Takriban watu milioni 282 katika nchi 59 walikumbwa na njaa kali mwaka 2023 huku ukanda wa Gaza ukiongoza kwa idadi kubwa zaidi ya watu walioathirika. Hii ni kulingana na ripoti ya kimataifa matatizo upatikanaji chakula iliyotolewa jana Jumatano. Ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa inasema kuwa watu milioni 24 zaidi walikabiliwa na baa la njaa mwaka 2022 kutokana na kupungua kwa chakula, hasa eneo la ukanda wa Gaza na nchini Sudan. Idadi ya mataifa yenye kadhia ya ukosefu au upungufu wa chakula inayofuatiliwa pia imeongezeka. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.